Akiwemo Azizi Andabwile, wote wapo leo kwenda kutrain pale Mwambalasa.
Mwamba Lasa.
Swala lake limekaje?
Vipi jambo lake?
Likoje kwani?
Tumeona ona huko bwana wanasema kwamba ana madai uongozi wake. Na anaidai Yanga.
Azizi, eh? Ni taarifa tu ambayo ilitokea mtandaoni na ikaendelea mtandaoni jana usiku, na jana usiku ule ule Azizi alinitumia message. Maana anapenda kuniita mzee wa Ujuma. Bwana, hili jambo nilisemee. Nikamwambia bwana, hao ni mambo tu ya mitandaoni hayo, usijishughulishe sana. Wewe focus na mpira, achana nayo. Hayo tuachie sisi, tutaweza kuyajibia. Na mimi nikajua ni mambo tu ya kimtandao kiukweli. Lakini asubuhi leo umekuwa mjadala kwenye vyombo vya habari, kwenye redio mbalimbali. Umekuwa mjadala mkubwa na watu wameujadili. Sasa kilichokwenda mbali zaidi, wakapigiwa simu pia watu wengine ambao wamejitambulisha kama ni wasimamizi wa Azizi na wakathibitisha kwamba Azizi anadai. Na Azizi mwenyewe mara ya pili hakusubiri ushauri wangu. Nimeona tu mwenyewe, nimekutana na posti yake mtandaoni. Kapandisha akikanusha kwamba hadai chochote kwenye klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Sasa pale nikajiuliza, sababu jana nilihisi tu ni mambo ya kimtandao, lakini asubuhi ya leo na mjadala ulipokuwa mkubwa na nini na mtu tena akatokeza akaja kuongea, nikahisi hili jambo halijafanyika kwa bahati mbaya. Labda kuna mtu alikuwa na dhamira yake, na huyu kijana aliandika hii story, mkifuatilia vizuri, juzi alikutana na mzee fulani hivi, akaposti mwenyewe yule kijana kwamba wamesameheana, sijui alikoseana nini na yule mzee, kwamba tumesameheana, huyu mzee sasa hivi ni laini yangu. Sasa tukawa tunajiuliza katika hiyo line labda ameanza kufanya majukumu yake yule kijana. Lakini Azizi mwenyewe amezungumza kwamba haidai klabu ya Yanga. Na nitumie fursa hii kuwakumbusha ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi hatutakiwi kubanwa kwenye kufanya kazi zetu. Kwa maana kuna uhuru wa vyombo vya habari. Tunatakiwa tuwe huru kufanya kazi zetu. Lakini kazi zetu zina misingi yake, zina miiko yake, zina taratibu zake za kufanya. Sio kwa sababu tu tuwe huru basi ndio uhuru wa manyani. Ni uhuru ambao kitaaluma umeelekezwa. Zamani wakati mimi naanza kazi mwaka 2013, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa Morokidis.
Morokidis.
Naenda Police B.
Unajidanganya kwamba utakuja kuwa Neymar. Sawa. 2013 wakati mimi naanza kazi, tulikuwa tunakwenda newsroom. Unapata tip ya habari. Alafu mhariri wangu Hassan Bumbuli, Jimmy Chika,